Ambao vyanzo vya ndani tulitenga, kwa mfano kulikuwa kuna malalamiko kwenye kamati kwamba kuna milioni 400 haionekani, lakini kama ulivyokuwa umeshalitoa Emmanuel kwamba bajeti ni ulali, hatukufika kiwango ile. Kwanza ilibadilishwa matumizi ikaenda kutumika kwenye kumalizia nane nane. Wajumbe wa kamati ya fedha waliopita hapa wanakumbuka. Lakini la pili, tuna fedha ambazo tulipata kutoka serikali kuu milioni 376. Ni kweli kama ninavyosema, zile fedha kuna takiwa tununue vifaa tiba. Kuna fedha ambazo tuliwaandikia MSD kuwapelekea, lakini kuna vifaa ambavyo vilitoka sio MSD, walisema vile hawana, wakatuandikia kwa barua. Hiyo bei hiyo 100 na kitu anayosema ndio ambayo tumenunua nje ya MSD. Ile ambayo imebaki tumepeleka MSD, vifaa vingine bado kwa hiyo tunasubiria. Sio halmashauri tu ya kwetu sisi, ziko halmashauri karibini wanasema ziko 69 nchini haziletewe vifaa. Kwa hiyo linaendelewa, hizo fedha za serikali kuu zikija zinafanya kazi na kwa mujibu wa mwongozo uliopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine unasema lingine? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli taarifa ya ukaguzi haijaingia kwa sababu ile taarifa ya ukaguzi ni imekota juu, itakuja kuonekana kwenye baraza linalokuja, kwa sababu sasa hivi ilikuwa imechelewa kidogo na sisi tulistahili kuisubmit. Kwa hiyo itaonekana kwenye baraza linalokuja. Naomba kuwasilisha, Mwenyekiti.